Bwana, kama ilivyokuwa ada ama kawaida yake, baada ya juzi kushinda mabao 4-1 dhidi ya Ruvu Shooting, Ahmed Ally msemaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club aliweza kuzungumza maneno ya kejeli kwa watani zake Yanga.
Tunaomba sana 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 wananchi, kile kitu ambacho mmechimbia jana pale kunako dimba la Benjamin Mkapa katikati ya uwanja, tunaomba mkakifukue.
Sasa jana tena tunafahamu kulikuwa kuna mchezo na umepigwa pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Yanga aliweza kusuluhu mchezo ule alipocheza na Tanzania Prisons bila ya kufungana bao lolote, ikiwemo pia Fiston Mayele kukosa penati.
Kesho tuna mchezo dhidi ya Kagera Sugar, kisije kikatuvunja miguu bure. Alafu
Nadhani hilo lipo wazi. Sasa kupitia Instagram account yake ametoa tena maneno mengine ya kejeli.
hivi na Prison nao ni wakuwaroga kweli, alafu mliroga ili mpate sare
Anasema ni kweli sisi tumekosa penati nyingi msimu huu, lakini hatujawahi kupiga penati mbovu vile.
maanake ni kwamba ndio tabia yenu yani. Kwa hiyo isikute mimi nasema hapa timu nyingi dhaifu, kumbe nyinyi mnawaroga watoto wa watu jamani.
Akaachia emoji fulani za kucheka huku akiambatanisha na picha ya Ral Bwali ambapo ni picha iliyopigwa juzi kwenye mchezo waliocheza dhidi ya Ruvu Shooting.
Kwa hiyo sasa mkipata ubingwa kwa mfano mtamsifu kocha ama mganga?
Sasa hakuishia hapo, baadaye akaachia tena video ambayo umeitazama hapo awali na akaachia ujumbe huu, anasema kile kitu mmechimbia jana uwanja wa Benjamin Mkapa, tunaomba mkakitoe kesho, tuna mchezo hapo.
Ila msiache kwenda kukitoa. Hivi unawezaje kuchimbua uwanja mzuri kama ule wa Benjamin Mkapa alafu mmemtwisha mikoba kijana wa watu wa Kongo yule? Wachawi United.
Alafu akaachia, nadhani pia ulitazama video ile, ndio. Bwana Ahmed Ally amekuwa ni moja kati ya wasemaji ambao kidogo amekuwa na maneno fulani hivi ambayo kwanza yanakera, kejeli, vitu kama hivyo, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akisupport sana Simba. Ukizingatia ni ofisa habari na mawasiliano, basi amekuwa akifanya vitu ambavyo ni vikubwa, utani ukiwemo na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaona kile ambacho kinahusiana na michezo basi na kinafaa kukufikia hapo ulipo, utakipata mubashara kabisa kutoka hapa Talent TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe pia ambaye umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, hujachelewa, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote Instagram na Facebook, tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV ama Talent TV. Mimi nikutakie utazamaji mzuri wa updating zetu nyingine, niseme asante na kwaheri.